Na mtazamaji, hatimaye vijana wa Gen Z wameweza kuvunja ukimya kuhusiana na mabadiliko ambayo wangependa kuweza kuyaona katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Hatua hii imeweza kusababisha kuacha baadhi ya majina ya viongozi maarufu katika siasa za taifa hili la Kenya. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, leo hii jina la Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kiongozi mkuu wa chama cha Wiper, Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baada ya uchunguzi kufanyika jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wanazidi kupanga kupiga kura katika uchaguzi ujao, majina ya viongozi hao watatu hayajaweza kuorodheshwa kuwa na alama nzuri kutoka kwa vijana wa Gen Z. Moja kwa moja ikionekana vijana wa Gen Z wataweza kuachana na viongozi hawa na kupigia viongozi wengine ambao wataweza kujitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi ya kiti cha urais, hasa Mheshimiwa Okiya Omtatah, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, Morara Kebaso pamoja na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mtazamaji, hatua hii imetokea kuibua mjadala katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ila ni vyema endapo wewe hapo utaweza kutufahamisha maoni yako kuhusiana na jinsi ambavyo utafiti huu kuhusiana na Gen Z wataweza kupigia kura viongozi wapi na ni wapi ambao hawataweza kuwapigia kura. Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.